Hello guys, welcome back to my channel. Leo nataka kuongelelea vifo vimekuwa vingi sana hapa Gulf na mtu akienda nyumbani. Kuna video ya rafiki yangu huyu msichana nawawekea hapa, anaitwa Maron, anatokea Kisii. Alitoka Saudi vizuri, akaenda nyumbani vacation na akamaliza vacation. Siku mbili tu arudi Saudi. Siku mbili tu arudi Saudi. Kulala hakuamka, akawa ameenda hivyo. So mimi nataka tushare story moja, na nataka ukuwe makini, tuelewane na tusikizane. Juu nimeona pia watu wenye wako nyumbani wanatutumia mapepo. Na mimi husema kama wewe huamini kama kuna uchawi, wewe ndio mchawi. Juu hakuna vile wewe utakuwa uko na ticket, umetumiwa mpaka ticket, umeongea na boss wako nitakuja kesho, ati na leo ulale, kesho usiamke usiende. So huyu msichana alilala na hakuamka tena. Anatokea Kisii. Na ukiangalia ni msichana mdogo tu kabisa. Ni mdogo, ni wale wasichana wenye huwa wanajituma mapema. Ni wale wasichana huwa wanajituma mapema kama bado hawajakuwa kabisa. Nafikiri ako kama na 25 ama 25, 23 hapo, 25. I think ni 25 years. So nataka tushare hii story. Wewe kwenu, area kwenu kunakaa aje? Watu wako sawa? Wanakupenda? Ukienda Kenya unagawanga pesa yako ama unakutananga? Unajua ukienda kwa village huko ndani unapata wale washushu wazee, hey, ninunulie tumbako, ninunulie sukari, hey, ninunulie kamaziwa. Na wewe unachukua 50 unampatia, unamwambia aende akanunue maziwa na hiyo 50. Unajua ukimpatia hiyo 50 anaendanga kufanyia nini? Na usione kama hawajui kama una nini, kama hawajui kama unatoka sehemu yenye iko na pesa. Wanajua huko kwenye unafanya kazi na ni pesa unapata, na unapata pesa mingi. Kwa sababu wakiangalia familia yako haiteseki kama vile walikuwa wanateseka kitambo. Familia yako sahii iko sawa. Wewe ukienda ukikutana nao unawapeanga pesa ama unaingia dukani unanunulia mtu? Unaona, nimeona pesa zetu hapa ndio zinatumaliza. Una work hard, unamaliza miaka 2 bila kuona kitu ya kwanza, bila kuona watoto wako. Unajua hata mamako unaweza kaa mahali kama Mombasa hata mwaka kama hujamuona. But mtoto wako huwezi kukaa sana. Kila saa unakaa ukifikiria mwanao. Je, tukitoka huku tunaendanga mwanzo tunaanza kugawa pesa kwa majirani. Mtu mwenye anafaa ashike pesa yako ni mama yako na brother yako, hao ndio wanafaa washike pesa yako, si yango yako na si anti yako. Hata kama ni ndugu yake mama, ndugu yake baba, hawa hawafai kushika pesa yako. But shida zetu tukitoka hapa tukienda Kenya, tunaenda tunagawa pesa. Huwezi jua mchawi ni nani. Umeona shushu yako, umeona wenye mandugu za shushu yako, umeona kina nani, wewe unagawa. Mtu anaweza tembea hata kilomita 10 kuenda kupeleka hiyo 50 yako kwa mganga, kusudi tu usifanikiwe. Na imagine wewe umemsaidia, umempatia kwa roho moja, ukamwambia shika hii pesa, shika hii pesa, nunua sukari. But yeye ataenda kununua hiyo sukari, ataenda kukuroga nayo. Kusudi mshai kujiuliza kwa nini watu wengi wanarudi kwa hiyo nyumba na mtu anapata shida mingi. Mnajua shida ikwangi Mwarabu. Wengi husema Mwarabu hubadilika, Mwarabu hubadilika. Hakuna. Au watu huko kwenu ndio wanabadilisha Mwarabu, ndio anakuona mnyama. Mimi nilirekodi video ingine nikawaambia hauwezi kukaa nyumba miaka 3, miaka 4 hiyo nyumba ikiwa mbaya. Ukiona mtu amemaliza nyumba miaka 3, amemaliza miaka 3 hapo, haikuangi mbaya. But the day umeenda kwenu, umerudi, Mwarabu anakuwa sumu.
Anakuwa hamuelewani, hamsikizani, kwa sababu unasikia kuna watu wenye wakienda nyumbani wanarudi sawa kabisa, hawasumbuani. Hata mtu anaenda, ndio unasikianga watu wakisema usirudi kwa hiyo nyumba. Ni shida ni zinatoka kule, wale mashushu uliwacha umegawia pesa yako, ndio wanakutumia mapepo. Sasa wewe kama mjui, mimi unajua najua vitu za kiroho, sijui Biblia sana, but mi naelewa vitu za kiroho. Wakati umechukua pesa umepatia mtu, ameenda kukufanyia vibaya, ama amechukua nyayo za miguu zenu za miguu, ameenda kufanya vibaya, anakuwekea uso yenye si yako, ile uso yako safi yenye bosi alikuwa anaona, anasema huyu Kadama nampenda, anatoa hiyo sura, anakuwekea sura ingine. Mwarabu akikuona anaona we ni chura, anaona we ni chui, anaona umejaa mafi kwa uso, anaona mikojo imetawanyika kwa uso wako, anaona sura yako imebadilika, unakaa nyani, unakaa tubiri. Anaanza kubadilika hapo juu ile roho yake na yako haziendani kabisa, haziko pamoja, haziendani hizo roho kabisa, haziko pamoja, zishaachana. Kwa sababu mtu ameenda kwa mganga akawakatanisha huu uhusiano. Aha, tutaona kakirudi, wacha kakuje, nenda ukakaombe pesa. Unakuja mtu anakwambia ninunulie sukari, unamwambia shosho, akichukua hii sukari anaekelea kwa kifua, anakwambia kimjukuu wangu asante, asante, asante. Sasa hiyo ni shosho wa kijiji, shosho wa kijiji yenu. Sijasema mashushu wote, but shushu mmoja mwenye anaonea shushu yako wivu. Kuna wale mashushu tu wanakuanga na wivu kijijini, wale wenye walikuwa naroga baba zenu, wanaroga shushu yako, wanaroga kina nani hao, au mandugu zake shushu yako, ama wale wenye waliolewa hiyo area, wale mashushu wazee wa hiyo area. Mtu anasema tutaona kama atafanikiwa, anakuendea kwa mganga, anakufunga. Nakwambia ukiingia kwa ndege uko na furaha na bosi wako, mnachati vizuri mzuri. Mkikuja mwezi moja ashageuka sura, amegeuka kabisa, hata huwezi jua kama ni ule bosi. Hapo sasa ndio unaanza kusema oh, Mwarabu ni kigeugeu, Mwarabu si yeye, ni yule shushu ulipatia pesa yako, jasho yako, wewe mwenyewe anakumaliza. Yule shushu ulimpatia ile pesa ndio anakumaliza. Kwa nini wewe ufanikiwe na watoto wake wote wanamangamanga mtaani, wanavuta bangi, wengine wameolewa wako na watoto 10, wanaenda wakiolewa wakirudi kwa nyumba? Kwa nini wewe ufanikiwe? Wewe umejihifadhi vizuri, watoto wako wako vizuri, mamako, shushu yako, jamii yako iko vizuri, na yeye kwake watoto wake wanarandaranda. Inabidi akufanyie hivyo. Na niliwaambia kukuja Gulf ni neema. Kama wewe unajua ulikanyanga hii Saudi, ni neema imekubeba. Si wote huanza process na wakaimaliza. Wengi hushindwa barabarani. Wengi medical zinakuwa mbaya. Wengi boss anakosa hata kupata visa, inakosa kutoka. Unasikia wewe ulipata sponsor but visa haitoki. Ushai kujiuliza kwa nini umepata sponsor but ameprocess visa itoki? Ushai kujiuliza kwa nini kitu kama hiyo unatokea? Kwa sababu wamekukanyangia, walisema utaenda mbali, so uende mbali na watoto wao wanamangamanga. So kama unaenda nyumbani, ama kama umekuja uko hii Gulf, unataka kufanya kazi, umeanza kufanya kazi, hata mama yako mzazi mwambie akate mahusiano mingi, akate mahusiano. Salamu ni lazima, unaweza kuenda kwa mtu, oh, unamsalimia na unatoka unaenda. Juu unajua wamama wako nyumbani wanapendanga ile mtoto wangu alienda Saudia. Unajua wanasemanga hivyo, mtoto wangu alienda Saudia, sasa ameenda Saudia, ananitumianga pesa, mi niko na pesa. Ukiitishwa, watu wakiitishwa mchango, mamako ndio wa kwanza kuchangisha kwa sababu mtoto wake ako Gulf. Mama akinini, unajua watu wengi hawajui Dubai, Qatar, hawajui mambo Oman wapi, wanasemanga kote ni Saudia.
Akiitishwa mchango, ikiitishwa kwa area, mamako ndio wa kwanza kukimbiza 1,000 kutoa hiyo mchango. Na wale wamama wako pale wako na wivu pia, wanaona huyu naye tutamwendea, huyo mtoto atarudi hapa akiwa maiti, ama huyo mtoto atafukuzwa na bosi wake, ama huyo mtoto atatupwa nje avunjike miguu. Leo nataka video yangu itakuwa ndefu, but naomba uisikize kwa makini. Wanaanza kusemezana hapo, oh, sijui sijui vitu gani. Baadaye unaanza kuchukiwa na bosi, unasema guy, mimi nilikuja niko na 6 months hapa. Unasikianga tu mtu anatoa ushuhuda, niko na miezi 6, niko na miezi 6 hapa na bosi wangu amegeuka. Kama kitu yenye inaweza geuza bosi wako huku ni kuchukua bwana wake, kuchukua mtoto wake, ama kuhusika kimapenzi na mtu wote wa hiyo familia yake. Hiyo ndio kitu inaweza geuza tu bosi wako. But kama ni kazi, unachapa kazi vile uliingianga ndio unachapanga kazi, bosi wako hawezi geuka. Kama si kugeuka, ukiona bosi wako hujafanya hizo vitu zote, hujalala na bosi wako, hujalala na vifaranga vyake, hujamkosea, yani mnakaanga tu vizuri. But unaona anabadilika, anakuwa kama pepo fulani, anakuwa tu kama shetani kwa muda tu. Kwa muda umeona tu huyu bosi amechange. Ukae ukijua hizo ni madhabahu zinatoka nyumbani. Alafu pia hao watu wako na madhabahu zao. Kama pengine mtu amekwambia ingia kwa hii kitu, kama pengine amekwambia usilimu na utaki ufanye nini, kama amekwambia ingia kwa hii kitu na unaona hii kitu ni hatari, usiingie. Pengine mtu amekwambia silimu, hapo ndio mnaanzanga gozi gozi. Kama uko na uwezo wa kusilimu, silimu. Kama huna uwezo wa kusilimu, kaa. Wewe endelea kujifunga tu mitandio mpaka ile siku utatoka kwa hiyo nyumba. So sana sana sisi tunakuliangwa na madhabahu ya nyumbani. Alafu unaweza kuja kupata kwa hizi nyumba zenye tuko ziko na hizo madhabahu pia. Kuna nyumba zingine hata ukilala tu hivi unaona mashetani wanakimbia life life. Hiyo naye ukikutana na nyumba kama hiyo, heri run away. Mimi huambia mtu kabisa, ukikutana na nyumba hiyo iko na mazingaombwe usiku na mchana, heri utoke. But kupitia kwa ule, unaona ule msichana wa Uganda niliposti juzi, alienda akaekewa na mtu wa nyumbani sumu. Aya, kuna mwingine aliambiwa alilala hakuamka. Can you imagine umewaki 3 years, umemaliza 3 years uende ukaone watoto wako. Kai, adui hana huruma. Adui hana huruma. Na wewe usiihurumia adui. Adui hana huruma. Ndio maana mimi nikiomba na kanyanganga kila mipango yote ya adui, haizi nipata. Unawaki 3 months. Imagine uko na ticket umelalia kwa kichwa. Ticket umelalia kwa kichwa na ukiamka uamki, ati ulishikwa na pressure, ati pressure ilikushika usiku ukakufa. Huyu kwa msichana picha yake nitawekea hapa. Hizo zote picha nitawekea hapa. Yuko msichana alilala hakuamka, kama ako na ticket amemaliza 3 years contract. Wewe kama ni mama ukifikiwa na report kama hiyo, mumeongea na mtu usiku, niko hivi na iko hivi, niko hivi, niko salama, niko karibu kukuja. Hata saa ingine nakuwa ni mipango ya huko nyumbani ama kwa ile nyumba yenye huko inakuwa iko na mazingaombwe kibao. So au mazingaombwe ndio yanaanza kuinuka, yanaanza nini, yanakuja kuna kufinyilia. Unaambiwa uko na pressure. Wewe unataka kuniambia ni watu wangapi wanakuanga na pressure huko? Hiyo inafika hujawahi pimwa ukaambiwa ni pressure, but umekufa unaambiwa umekufa na pressure. Pressure aina gani hiyo imekupeleka? So ukikuwa ndani ya Gulf ama umeenda Kenya, angalia marafiki. Angalia marafiki. Na nilisema kukula kula ovyo ovyo saa hii tumekata. Hakuna si, unajua kuna boma zingine ukienda mtu anakuambia oh, karibu tukule, wanakukaribisha. Kama chakula haijatolewa kwa jiko hapo ukiona ukapewa, wachana nayo.
Waambie umeshiba. Ukiona chapati chakula imetolewa na huko bedroom unaletewa, waambie umeshiba. Ile yenye iko hapo kwa moto wache itolewe uione, uwekewe mwenzako awekewe, mwekewe. Na kuna wengine hata watakupatia hivyo, na mtoto akiingia wanamfukuza, usije ukampatia kidogo. Juu ile shida yenye ilikuwa wanakuwa wanataka kushika isishike mwingine, ishike wewe. So kama uko kwa hizi nyumba unataka kwenda nyumbani ama uko hapa, chunga maneno, chunga watu. Usiwe kuamini mtu, jiamini we mwenyewe. Mi siku hizi imebaki tu kuamini God na wanangu na mimi, but si mtu mwingine hata wa familia. Niliona msichana analia, anarogwa na mama yake. Mama yake anamroga, mwingine anarogwa na sister yake. Can you imagine mi saa hii nianze kuroga sister yangu, naanzia wapi? Na natakia nini? Kwa sababu amefanikiwa kuniliko. Si Mungu aliyempa yeye pia atanipa mimi. So guys, mimi sina mengi, tafakari hao maneno. Na ukiyatafakari vizuri mwenzangu, utaishi vizuri. Ukiyatafakari, ukiangalia kai kwetu najuanga mtu fulani ni mchawi, nitaepukana na haje huyo mtu nisije nikamuona ama nikakutana naye, ama asije akasikia hata nilikuwa. Wengine mnapishana hivi, after wewe kupita anachota mchanga haraka, anaweka kwa karatasi. Mchanga inaanza kukutesa, ile makanyangio yako umeanza kukanyanga. So jihadhari na hao watu, jihadhari nao kabisa. Mimi nakupatia tu ushauri, ukae mbali na maadui wako. Na ukiona kitu inakutia motoni, kata. Ukiona kama mwi mdomo kwenda kuongea ama mguu ndio inakupeleka kwa matata, kata. Ukikata kila kitu utabaki sawa. Okay guys, mimi sina mengi, sina mengi. Join my membership, subscribe to my channel. Nawapenda, nawapenda, nawapenda zaidi. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana.